Na lazima niseme kwa nini uchague THEMI HILL na sio shule nyingine. Mashule yako mengi, lakini nakuomba uchague THEMI HILL Sekondari kwa sababu zifuatazo. Ni shule ambayo ni nzuri, sio nzuri tu kwa majengo, ni nzuri kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ina eneo kubwa la kutosha kabisa. Mtoto kutaka kutoka nje ya geti atatembea umbali. Watoto ni watundu, wanapenda hata kutoroka, lakini ukiwa THEMI HILL Sekondari kutoroka unapata shida, kwa sababu lazima utembee na utaonwa, utafanya maamuzi mengine katikati. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, tuna ufaulu mzuri. Shule zetu ya sekondari inafaulisha vizuri. Mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 28 tu, labda kwa sababu tuliamua tuwapaki bei, wanafunzi 28 tu. Kati ya wanafunzi 28, wanafunzi 17 walipata division 1 nzuri, wanafunzi 10 walipata division 2 na mmoja alipata division 3. Mwaka huu 2023 wanafunzi 40 tunategemea watakuwa na division 1 wote, ndio malengo yetu. Maana tunasema ufaulu wa sekondari unasababisha mimi ni waombe wa Tanzania popote walipo walete watoto wao THEMI HILL Secondary School. Shule ya mchanganyiko, lakini ni zaidi ya mchanganyiko, ni taasisi ya malezi. Tunao walimu 15, lakini tuna wanafunzi wachache, hawajafika bado 200. Unaweza ukaona wanafunzi chini ya 200, wanafunzi 10 na kwa walimu 15, walimu wanatosha. Na tunasema wanatosha kwa sababu mwalimu anamfikia kila mtoto. Hatuna darasa linazaliwa watoto 40. Madarasa yetu yanajia kwa watoto ambao chini ya 40. Kwa misingi hiyo tunaamini kwamba mwalimu anamfikia kila mtoto, lakini walimu wetu tumewavunda. Tunafanya semina za malezi mara kwa mara. Tunafundisha uono, maono. Tunafundisha pia kwa nini mtu anatajirikaje mtu. Unaweza kuona kitabu ninachokisoma hapa kinaandikwa Lisilowezekana Linawezekana, imeandikwa na William Maria Boke. Ni kitabu ambacho kinahamasisha sana. Tunatumia na vitabu vingine vya Ben Carson na nini, kuwalea walimu wetu waone kwamba kila kitu kinawezekana. Tunaweza kuzalisha hapa madaktari, tunazalisha hapa mainjinia, tunazalisha wanasheria. Wanasheria sio bora mwanasheria, wenye maadili mema. Lakini pia shule ya THEMI HILL ni rahisi. Ni rahisi kwa maana zifuatazo. Hebu fikiria mwanao anasoma Dodoma, utampeleka na kumchukua mara ngapi? Hizo gharama ni sehemu ya ada. Sasa umewahi kufikiria jambo hilo? Pengine hujawahi kufikiria jambo hilo. Lakini ni rahisi kwa maana kwamba sisi tunasisitiza mtoto awe na bima. Na tunamsaidia kupata bima kwa gharama ile ile ya serikali, 50,400. Tukijua mtoto akiwa na bima akipata ziwa kiafya, sisi mara moja tunayo gari special kwa ajili ya watoto. Tunamkimbiza Sentiana hapo kilomita 1.5. Tunamkimbiza hapo Ipuli kituo cha afya kilomita 2. Tunamkimbiza hospitali ya wilaya hapa kilomita 2. Au tunamkimbiza Kitete hospitali ya rufaa kilomita 4. Alafu tukiona homa inakuwa kubwa ndio tunakuambia mzazi njoo tushirikiane. Kwa hiyo ilivyo rahisi, ni rahisi kabisa, ambapo mwanao akiwa Mwanza ukasikia anaumwa tumbo, ukasikia amelazwa, mzazi una paralyze, mzazi unaacha. Maana nasema THEMI HILL ni shule rahisi, lakini ni shule ambayo wamiliki wake na walimu wake, na mimi nikiwa mmoja wapo wa wamiliki, nikiwa mmiliki kusema kweli, mkurugenzi mkuu wa shirika la THEMI HILL, ninajali muda mwingi niko hapa na Land Cruiser mpya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba emergency aina yoyote inafuatiliwa. Ni shule ambayo inafuata miongozo ya serikali, tunafuata maadili ya serikali. Sisi ni walipa kodi, walipa kodi ya serikali bila matatizo, walipa kodi za manispaa bila matatizo. Tunaona heri tutoe ya Kaisari kwanza kuliko kuiacha ya Kaisari. Kwa hivyo tunasema THEMI HILL mahali pa kusoma. Lakini hata hivyo, ndugu mzazi na mtu unayenisikiliza, ni shule pekee hapa Tabora ambayo Kifaransa ukianzia darasa la 3 mpaka form 4 ni somo la lazima. Ukisoma THEMI HILL utasoma Kifaransa. Mtoto ambaye tuna exempt au tunamruhusu asome Kifaransa ni yule mtoto ambaye amehamia form 2, form 3, form 4. Akianzia hapa atasoma Kifaransa. Kwa nini tunalazimisha mtoto asome Kifaransa? Mtoto akisoma Kifaransa anakuwa na uwanda mpana wa msamiati. Utakaposoma engineering, ukasoma medicine, ukasoma law, Kifaransa kimekopa katika lugha za Kijerumani, Kiingereza, Kiitaliano. Kwa hivyo mtoto tayari amekuwa tajiri. Na ukiangalia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefungua biashara. Kwa hivyo Watanzania wataenda kufanya biashara Rwanda, Kongo, Burundi. Sasa kule watakutana na Kifaransa. Sisi tunataka mtoto wetu asisafiri akaone Kifaransa kama lugha ya mjomba, aone Kifaransa kama lugha ya biashara. Na baadaye kidogo, baada ya muda fulani, tunategemea zoezi la kufundisha Kichina. Ili watoto wa vijana kutoka THEMI HILL Sekondari wakienda kufanya biashara popote waweze kufaidika, wawe tajiri wa lugha. Ndio maana tunalazimisha watoto wetu kusoma Kifaransa. Tuna walimu wawili wa Kifaransa kwa sekondari kwa mfano. Primary tuna walimu watano wa Kifaransa. Kwa hivyo hatuna shida ya walimu hawa wa Kifaransa. Utaniuliza wametoka wapi? Wamesoma hapa Milambo. Ndio chuo cha Dar es Salaam. They are very good. Wanapenda lugha ya Kifaransa na watoto wetu hapa kwa kweli Wanapenda lugha ya Kifaransa. Sasa mtoto wako akisoma hapa atasoma somo hilo. Lakini pamoja na hayo, tunatambua kwamba tumezungumzia kuhusu biashara, tunatambua kwamba tupo kwenye ulimwengu wa kupanua biashara. Kwa hiyo sisi tumeanza somo la commerce and bookkeeping, tunafundisha masomo ya biashara. Fikiria tuna walimu wawili kabisa katika shule ambayo chini ya wanafunzi 200. Mashule yetu mengine makubwa unakuta shule na wanafunzi 400, mwalimu mmoja wa somo moja. Sisi tuna walimu wawili kufundisha masomo ya commerce and bookkeeping. Lengo letu ni kumfanya mwanafunzi anatoka TEMHILL achague sasa. Akichukua business anaenda kusoma EKA anapita. Akichukua PCM anapita, akichukua PCB anapita, akiamua kuchukua KLF anapita. Sasa mtoto ana uwanda mpana wa kuchagua. Kama tunaposema unaelewa mzazi, kuna vitu ambavyo mjui. Division 1 maana yake ni B4 na C3, masomo saba pata division 1. Kwa maana masomo yalivyopanga ni kumfanya mtoto aione division 1 kwa namna nyepesi na rahisi. Lakini pia ukichagua TEMHILL mtoto wako, sisi hatuna duka hapa, tunamfunza mtoto maadili kwamba kutumia pesa ambayo hujazalisha ni dhambi. Ni vizuri mtoto akatumia pesa ambayo anazalisha yeye mwenyewe. Kwa hivyo hatuna duka. Mara nyingi tunaomba watoto wetu waje na mahitaji yao yote. Lakini pia tuna patron, tuna matron, tuna TOD, tuna mkurugenzi, tuna senior management team. Mtoto akionekana kwamba amepungukiwa mahitaji fulani, mzazi wake anawasiliana mara moja, anamletea mahitaji yake. Lakini pia tuna visiting day katika muhula wa miezi 3, tuna visiting day mbili au tatu. Mzazi apate nafasi ya kuongea na mwanae. Na ndio maana nasema ni rahisi, TEMHILL ni rahisi kwa sababu fikiria mwanae yuko Arusha, lazima ukamtembelee, upande basi kwenda Arusha na kurudi. Hapo unakuja tu kwa mguu. Lakini pia sehemu ya malezi, kama mtoto atumie fedha ambaye amezalisha mwenyewe, na kwa kuwa anasoma double entry, anasoma bookkeeping, anaelewa kwamba saving is equal to investment. Tunawashauri wazazi watuwekee wafungulie watoto akiba kwenye benki za NMB na benki nyingine, CRDB na benki nyingine. Mtoto awe na akiba yake ili akifika chuo kikuu mahali pengine aweze kutumia zile fedha. Kwa hapa TEMHILL hatuzihitaji, tunakula vizuri. TEMHILL pre-primary na primary school, kwa maana ya TEMHILL shule ya elimu ya baby class, elimu ya awali, elimu ya msingi na sekondari ziko almost eneo moja. Tupo Ipuli kwenye barabara kubwa ya kuelekea Nzega. Ukifika mnadani, kama unatokea Nzega ni kushoto kwako, kama unatokea mjini kulia kwako. Ushavuka tu Sentiana, angalia upande wa kulia utaona kibao kikubwa sana ambacho kinakuelekeza TEMHILL Secondary School, TEMHILL Primary School na TEMHILL Nursery School. Tupo walau kwa lugha nyingine, tupo mtaa wa Uledi, kata ya Mpera, ndani ya manispaa ya Tabora. Tuna ada tatu. Tuna ada ya baby class ambayo unaweza kulipa kwa wiki, kwa mwezi au kwa muhula. Kwa maana kwamba mtoto wako, binti yako akaja amekimbia na mtoto wako ana miaka mmoja na nusu miwili hivi, unatuletea sisi, tunakaa naye, tunampa lishe bora, tunamlea vizuri. Utamchukua muda utakao na utaweza kulipa kwa wiki au kwa mwezi au kwa muhula. Kwa primary ada yetu ni ile tu wazi, ada ya shule yetu ni 900,000 kwa mwaka, unalipa kwa awamu nne. Usafiri ni 400,000 kwa mwaka, unalipa pia kwa awamu nne. Ukitaka mwanao kae hostel, gharama inakuwa kubwa kidogo, inakuwa ni 1,500,000, na yenyewe unalipa kwa awamu nne. Lakini pia tunapata watu ambao wanaomba wanafanya biashara ndogo ndogo sana. Mwingine anatembeza ndizi na karai, anasema nitalipa kwa mwezi. Tunapokea pia, tunaigawa ile ada, tunamwambia basi wewe kila ukija, imradi mwisho wa mwezi ukifika muhula, mwisho wa muhula huo umeshalipa ada yako. Na tuko very friendly. Mimi nasikiliza na watu wangu nasikiliza, tunakusikiliza mzazi unaokuja. Mzazi anayelipa ada anaonekana, mzazi mwenye moyo kulipa ada anaonekana. Kwa sekondari pia ada yetu ni moja. Ada yetu kwa sekondari ni 1,600,000 bodi, na yenyewe unalipa kwa awamu nne kila muhula. Wale wanaokaa day unalipa 1,200,000. Tofauti sio kubwa sana. Na kwa mawasiliano zaidi, walau mimi nimeshasema namba yangu ambayo ni Michael Steven Mambo 0754 488 434, lakini na wasaidizi. Msaidizi wangu anayenifuata kabisa ni Mama Mambo, namba yake ni 0688 82 8383 Airtel. Anayemfuata ni administrator wangu Glory, namba yake ni 0764 994 536, na line manager anayenifuata hapo ni Mr. Haule 0621 155 5198 Halotel. Wala kwa ukipita mawasiliano haya unaweza ukatupata.